Nanyuki oye! Huyu Kasongo alikuwa ameitisha hongo kwa hao askari ati ndio waendelee kukaa hapa. Wazungu wakakataa, walitaka kwenda Tanzania. Nikajua hiyo wazungu wakienda, town yetu ya Nanyuki itakufa kibiashara. Nikaingilia hiyo maneno. Sasa wazungu wameambiwa wakae, ndio biashara yetu iendelee. Kuna mtu anaitwa Ndiritu Muriithi, alikuwa gavana hapa, amechukuliwa na Kasongo, amefanywa chairman wa KRA, ameambiwa na Kasongo atese wa Kikuyu, atese wa Meru na Waembu, afunge biashara zao. Na huyu Muriithi ni msaliti, anauza sisi kwa Kasongo, anahangaisha jamii yetu, asiwahi pewa kiti yoyote katika kaunti ya Laikipia. Mama anaitwa Jane Kagiri, ni msaliti ya jamii yetu, ni mtu ya Kasongo, anakaanga na Kasongo, ni rafiki ya Kasongo. Huyu Jane Kagiri aende nyumbani. Jane Kagiri ni one term, si one term? Jane Kagiri ni one term, si one term? Aende asiende? Wangapi wanasema Jane Kagiri aende, aende, aende? Harambee! Harambee! Pale Laikipia North, huyu mjumbe anaitwa Sarah Korere ni msaliti wa jamii yetu. Pale kwa mazishi ya babake Senator John Kinyua, alichukua microphone mbele ya Bishop wa Catholic akatukana jamii ya Wakikuyu, akasema sisi twende huko, sisi ni bure. Huyu Sarah Korere asikuje kupata kura yoyote hapa katika jamii ya Wakikuyu. Harambee! Sarah Korere aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema ni msaliti? Nimefika hapa Nanyuki, huyu msaliti wa Laikipia Mwangi Kiunjuri alikuwa anasema ati nisifike Nanyuki. Hapa ni kwake, hapa ni kwa mama yake. Kiunjuri aende asiende? Kiunjuri ni msaliti, si msaliti? Mimi nataka niseme leo, nimekuja hapa Laikipia tuelewane na watu wa Laikipia ya kwamba msaliti wa jamii yetu ambaye anatuuza kwa Kasongo, ambaye anahujumu wa Kikuyu, ambaye amehangaisha wa Kikuyu ni huyu msaliti Mwangi wa Kiunjuri, msaliti wa jamii yetu. Kiunjuri aende asiende? Kiunjuri aende asiende? Ni msaliti, si msaliti? Kiunjuri ni msaliti, si msaliti? Huyu Mwangi Kiunjuri, nikiwa deputy president wakati ya Gen Z, alienda akamwambia Kasongo ati Wakikuyu 20,000 ati ndio walikuwa wamekuja Nairobi kupindua serikali yake. Mimi nikamuuliza Mwangi Kiunjuri, kwani hao Wakikuyu wako na alama? Uliujua ni Wakikuyu namna gani? Alitaka Kasongo auwe Wakikuyu. Wewe Mwangi Kiunjuri, damu ya Gen Z iko mkononi mwako. Harambee! Huyu Mwangi Kiunjuri aliuza jamii yetu kwa Kasongo, akapewa tenda ya kusupply vikingi ya stima ya shilingi bilioni 1, akauza jamii yetu bilioni 1 kwa Kasongo. Hiyo pesa Mwangi Kiunjuri umepata inatosha wewe. I am announcing today the permanent retirement of Mwangi Kiunjuri from politics here in Laikipia.
Wewe Murkomen unasema ati hakuna kulinda kura. Wacha tukuambie, wewe umewezwa na security. Sisi tutajilinda na tulinde kura zetu, na hakuna mahali utatupeleka. Wewe ndio utafuata Kasongo, mwende naye Sugoi.
Tuelewane na watu ya Nanyuki, si ndio? Nanyuki oye! Riggy G amefika hajafika? Itaneta itungati ndĩmũrehere mũjumbe mwerũ wa Douglas Kamau.
Hebu nimuulize swali. Watu wa Nanyuki, hapo iko juu kabisa. Kasongo. Watu wanafuata Kasongo. Lazima ivunjike. Na ukichukua mawe uangushe.
Ndio tusikizane. Wewe Vuvuzela na Filipi Goja.
Oh. Unajua juzi no, watu wamenisalamia nao ndio hiyo mambo ndio hayo. Haya, nigetha tuigue mohoro, nigetha nginya thauti ya mohoro yume, githĩ tiguo? Kũgirio gĩtĩ kĩu nĩ andũ a Laikipia. Bariki.
Nanyuki oye! Watu ya Murere itungati dakika mwe mwe. Tuko na mbu.
Na nimefurahia tumeagree, mimi ndiye.